Twende sambamba zaidi na mzamini mnono unamwita DJX Series. Hii ni kwa mahitaji ya movie kupitia online. Basi mwamba huyu hapa ana YouTube channel yake, unaandika DJX Series pale utajipatia trailer za movie mpya pamoja na za zamani, update zile kali kabisa. Lakini Facebook pamoja na Instagram pia ukiandika DJX Series
Fanya hima mwenzako nimezidiwa,
utaelewa kila kitu kinachoweza kuendelea huko.
tuti tiba yako
Ni mambo ya movie tu. Ila kupata linki kamili ya movie season mpya pamoja na zamani na maendelezo, msake WhatsApp na Telegram kwa namba za simu hizo hapo. DJX Series ni kwa gharama nafuu kabisa.
ukianza
Anatusongesha vema zaidi na Yongzi ama Brave Man katika sehemu ya 57.
shughuli maisha yangu
Bila kupoteza time, hebu twende sambamba zaidi. Yongzi hii hapa inazidi kuyeya na the king himself.
unanipenda mimi, unanitaka pia.
Na tusonge mbele zaidi katika sehemu ya 57 hii hapa. Wanaita Yongzi, mwanaume jasiri.
金万虎、罗福田，
Alipofika pa juu ya kilima akajitambulisha. Sasa inabidi muweze kugeuza kurudi, wewe inabidi uweze kumbeba kibonge. Toba brother huo. Haya ni mazoezi ya utimamu wa mwili na nguvu kiasi gani.
这次考核的第一名，
Alokamata nafasi ya kwanza ni Yan Yongshen, tena ametumia dakika
52分钟的时间就完。
那据你观察，这个人
52. Si kawaida.
我观察过他的身体状况，
Mafunzo yalikuwa ni mafunzo ya utimamu tu wa mwili, lakini kiasilia huyu hana mafunzo maalum,
并不像是显然经常活动，因此反应敏捷，身体矫健。
lakini yupo kasi na pia ana nguvu. Rekodi ya Chang Yoyo, kashika nafasi ya kwanza kupanda mlimani kwa dakika 52 na alipewa masaa mawili na kamata nafasi ya kwanza, si mchezo.
燕有生。
Yang Yongshen, hiyo ndio rekodi yake. Je, hakuna rekodi nyingine? Hakuna. Wasiliana na Boss Queen ambaye alikuwa ni bosi wake wa kwanza. Aje hapa. Ambaye ni mshonaji. Huyu kijana nguvu kaitolea wapi? Angalia ilikuwa ni mshonaji tu. Kwa hiyo na mashaka naye lazima kumoji. Hello director.
陈老板，
Boss Queen. Ndio.
这个人
Huyu mtu unamjua? Mbuka mzee mwenyewe ni spy wa siri.
哟，这不是也有的，他翻身了，
Huyu ni Yan Yongshen. Vipi, kafanya kosa? Ameiba kitu? Una maana gani?
手就，
Huyu mtu kidole chake kiliumia.
哎，他还提，
Baada ya hapo alikuwa msumbufu, nikamfukuzisha kazi.
你店里的伙计，
是啊，
Alikuwa anafanya kazi kwenye duka lako? Naambia ndio. Ila afanyi kazi tena kwa sababu kidole chake kiliumia. Ulimfukuza lini?
这个算起来你也有小，
Miezi 3 imepita,
啊，是你
lakini amefanya kazi pale kwa mwaka mmoja.
钱老板，你的伙计
Bosi Queen, hivi kwenye maduka yako kuna watu wanafanya kazi za kubeba mizigo kwa mili yao?
离婚，不是个做服装
Maana wewe unatengeneza nguo, sidhani kama nguo zinaweza zikawa na uzito namna hiyo, sababu kijana huyu ni mkakamavu. Anamwambia ndugu yangu, sikiliza, tunapokea mabeli kutoka mataifa mbalimbali yanayoingia na kutoka, na hayo mabeli mojawapo unaweza kukuta lina kilogramu 100, yaani uzito
要像要好几个人，
ni mkubwa zaidi, na tuna watu wengi pale.
这一百
Mmoja alikuwepo ni huyu Yongshen, yeye alikuwa akiweza kubeba magunia zaidi ya 10. Kwa hiyo utimamu wake wa mwili uko vizuri kabisa. Kwa hiyo alirekodi, Naito akasikiliza.
这个钱老板的情
Unamfahamu Boss Queen wewe?
还行，也算是老
Ndiyo namjua. Ni mtu maarufu sana Huangzhou. Ana ujuzi mkubwa na pia anatengenezea nguo matajiri wakubwa,
做衣服，人也抠门，做生意的，
hasa hata maofisa. Kwa hiyo ni mfanyabiashara anaweza kujulikana. Je, familia yake nyingine ni ipi? Ana mama yake ana umri wa miaka 80
真不知道他这么大的家。
na anaishi na mke wake. Ila pia na binti, na binti yake inasemekana kwamba alishaweza kuolewa. Bosi Queen. So bado mtaalamu ana mashaka. Unajua mpaka kuweza kuingia kwenye kikosi cha udanganyifu, wana mashaka huenda Mchina atakuwa ameweza kuingiza panya hapa kwao. Lieutenant Shirai, hapa kuna listi au watu wanahitaji uweze kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi, kuangalia rekodi zao, survey, fanya upelelezi wa hali ya juu kabla hatujaweza kuingia kwenye matatizo, kwa sababu lolote linawezekana kuweza kutokea. Kama utaweza kufanya upelelezi kwa umakini na tukaweza kufanya makosa, itakuja kuweza kutuangusha, tutajikuta tunaangukia kwenye eneo la maadui. Sasa hilo hawataki liweze kutokea.
是我们特别行动小组的李贺，专门
Huyu hapa anamuita Lie, ni surveillance, na huyu hapa ni Chief Jiang Yang Lo.
你去忙吧。
Nenda kaendelee na kazi yako. Wakaongeza maspai wengine.
消息了，
Taarifa mpya kutoka kliniki.
现在就在
Mtu aliyekuwa akiweza kumtafuta nimeshaweza kumtambua, na pia kuna mtu nimeweza kumwagiza kwa ajili ya kuweza kumfuatilia.
这进去，
Sasa inabidi muweze kuwa makini, msije mkaweza kukurupuka.
租了个民居，
Tumekodisha nyumba ilikopo karibu na ile kliniki, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kujua mambo mengi. Chifwe, hebu angalia nani aliweza kuja. Partner yake huyo hapa anarudi. Yang Lo akomini. Zao huyo hapa. Baada ya kupoteana kwa muda mrefu, leo anakutana tena. Wanataka kuweza kujua Naito ni wakati gani anakwenda kwenye ile kliniki na nani anakwenda kukutana naye, kwa sababu gani? Maana wanaamini ni adui, wanaamini Mjapani anatokea kwenye majeshi ya kidanganyifu. Baba, umefika wakati mzuri. Wakatoka. Hii ndio nyumba waliweza kupangisha karibu na ile kliniki, na ajui kwamba ni binti gani ambaye ni daktari pale, kumbe ni Dr. Z, mwanamke ambaye anampenda.
什么情况？没有发现。
Mambo anakwendaje? Anaambia mpaka sasa hivi hakuna mtu yote aliyeweza kukatiza mtaani, pako kimya kabisa. Kagua madirisha mawili, taa zinawaka, lakini ya juu taa zimezima.
事不宜迟，
Tusichelewe, tupige hatua kwa sasa.
侦查一下。
Ni bora niweze kwenda ndani na kuweza kuangalia mazingira yako vipi, sababu pia tunahitajika kuweza kupata gari itakayoweza kutusaidia baada ya operation tuweze kuondoka nayo. Okay, fanya haraka.
李贺，
Mr. Zo.
这辆车，注意。
Leo aliambiwa aweze kwenda kwa Mr. Zo kwenda kuchukua gari. Kwaheri.
哎，
Lakini subiri.
我送你一下吧。
Naomba nikusindikize. Dr. Z alikuwa na Naito.
谢谢。
Basi asante, twende.
都看仔细了，
Angalieni kwa umakini na mumkumbuke huyu mtu kwamba hii ndo target yetu, huyu ndo anaweza kufuatiliwa.
几星
Chungui, Daizo, nyinyi wawili mtaongozana mimi.
在门口接。
Afu nyinyi wawili wengine mtakaa getini. Chungui,
一会儿你装病人，
Inabidi uweze kuact kama vile mgonjwa, afu mwenzako atakupeleka pale. Mimi nitajua ni jinsi gani ya kuweza kuingia pale, inabidi muweze kuniangalia msije kufanya jambo lolote. Tutaangalia gorofa kwanza, kama hamna kitu tutakwenda gorofa ya pili. Mkimwona mtu huyu ashambuliwe, lakini kama mjamuona msishambulie. Naitwa anawindwa. Sasa akatoka nje na binti. Angalia mazingira, anasema hali ya hewa leo ni nzuri. Inabidi uweze kulala na Rosin. Yeah, Rosin ni kitu ambacho naamini kinawezekana kuweza kumpa company. Na hataweza kulala, atalala vizuri. Lakini binti anasema ni ngumu mimi kuweza kulala vizuri kwa sababu ya milio ya bunduki na polisi wanaweza kupita pita kila wakati wanakuwa wakiweza kumwamsha. Nadhani unajua mimi ni Mjapani. Ila nina furaha kuweza kuwa na rafiki wa Kichina kwa sababu tutaweza kushirikiana kwa mengi zaidi. Kwa hiyo nikwambie kweli. Sasa ngoja nikuweze kuona wakati unatoka, yani amsindikize mpaka nje. Naitwa anafungua mlango, ana machale kama pusha. Alipotupa macho mbele, nyumba moja ilikuwa na mashaka nayo hapa. Pazia kama limesogezwa. Akarudi ndani. Kuna tatizo gani? Nafikiri kuna watu wanaweza kutuangalia kwa nje. Kwa nini? Kafunga mlango. Alichomwambia binti ni kitu kimoja. Huenda unakumbuka ile siku nilipoweza kuumia, tulikutana na genge la waizi. Kumbuka mimi ni mfanyabiashara. Kati ya wale majambazi tuliweza kuwaua. Huenda ni marafiki zake au wenzake wamekuja hapo kwa ajili ya kuhitaji kuweza kulipa kisasi. Sasa utoe taarifa polisi, anaambia kuna ushahidi. Sasa inabidi niweze kuwakatia kwa njia ya siri. Na nitatuma mtu hapa kwa sababu ya kuweza kulinda. Usisahau, usije ukaweza kufanya jambo lolote baya. Kwa hiyo inabidi aweze kutokea mlango wa siri. Kunje ni msala. Lakini alidanganya. Binti naye kaja hapa kusoma mazingira kwanza. Naitwa ndo anatafutwa. Anti, nikusaidie nini? Una shida gani?
我头疼。
Ni kichwa kinauma. Hiyo ni 57. Tukutane katika sehemu 58. Yongzi bado inazidi kuweza kusonga mbele. Kidogo ni matatizo ya sauti kuweza kukata, wala kuna shida, lakini waendelea kuweza kunisikiliza. Hadithi endelee kuweza kusonga mbele kama kawaida, wala kuna kinachoweza kuharibika. Sasa ni 57 ndio inaweza kufollow. Bye bye.